Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nastajiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, inna asdaka al-hadith kitabullahi ta'ala wa khayra al-huda nabiyuna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Na'udhu bika Allahumma min an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Allahumma ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma badhlul ma'rufi fil jahi, ndio ama kule kutumia kufanya wema kwa yule mtu ambaye anacho cheo, fahuwa nako huko ananasa, utaona kwamba hakika ya watu maratibun, wana daraja tofauti tofauti. Minhum, katika hao, man, wako ambao lahu jahin, ana cheo, inda dhawi sultan, ana cheo kwa wale ambao wana nguvu, walio katika serikali, walio katika dola. Wako watu ambao wana nguvu na wana cheo na wanasikilizwa na watu ambao wana serikali au wana vyeo. Fayabdhulu linsanu jahihi, atatumia basi, kwa sababu wana cheo, mwanadamu atatumia cheo chake. Yatihi rajulun, pale anapojiwa na mtu, fayatlubu minhu shafaa, akahitaji kwake yeye msaada.
Ila dhawi sultani, anahitaji msaada kwa wale watu waliokuwa wana serikali, kwa watu wenye dola, kwa watu wenye vyeo. Yashfa'u lahu iddahu, aende akasaidiwe kwa kuombewa kwa huyo mwenye serikali. Imma bidaf'i dharari anhu, ama inawezekana akawa anahitaji msaada kwamba kuna madhara yamemkabili, huenda yakampata, anahitaji asaidiwe kuondoshwa madhara hayo. Au bijalbin khairin lahu, au ikawa kuna kheri anaitafuta kwake yeye, anaihitaji kheri hile, ili kheri hile ipatikane aipate yeye, ni lazima kupatikane msaada wa mtu mwenye cheo serikalini. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo huyu anapokuja kwako wewe uende ukamsaidie, unatakiwa uende ukamsaidie, kwa sababu katika serikali na katika kila sehemu, hata ukasikia mtu ni mkorofi kiasi gani, lakini kwa vyovyote atakuwa yuko mtu ambaye akikaa naye na akazungumza naye anamuelewa vyovyote atakavyokuwa. Hakuna mtu aliyekuwa nchi nzima haelewani na mtu hata mmoja, hakuna mtu huyo. Wanasema kwamba kila chozi na mbuyuwe, kishamba kimji, kila chozi na mbuyu wake. Lakini ukisema kila chozi na mbuyu wake haipendezi, useme kila chozi na mbuyuwe. Kwa hiyo akitoka mtu akaenda akazungumza naye, basi atafanikiwa huyu kwa kupata kile alichokikusudia. Ama kama kuna madhara pengine anataka kuonewa, jaji anataka kupeleka kesi, lakini kashakula mkono wa nyuma, kashachukua cha kwake, kwa hiyo anataka kupeleka kesi anavyotaka mwenyewe. Akatokea mtu akakujia wewe, na wewe una uwezo wa kwenda kuzungumza na mtu ambaye atatoa msaada, uende ukamsaidie, tena umsaidie pasi na kudai chochote, kama ambavyo leo tunahalalisha kinyemela nyemela, tunaita asante, tunaita takrima, yani tunatoa kila majina kuhalalisha halalisha. Hata tutoe majina kiasi gani mazuri, haramu itaendelea kuwa ni haramu, itabakia kuwa haramu tu. Kama ambavyo leo vitu vya haramu vinapewa majina mazuri sana, kama sigireti. Siku hizi kuna sigireti mimi nilikuwa sizijui, nimezisikia leo. Kuna Embassy Kliki, hata huyu ulikuwa hujui Sheikh Salum. Embassy Kliki. Sasa mvuta sigireti akitaja ile sigireti anayoitaka Embassy Kliki, mwenyewe anaona kataja kitu chenye maana kikubwa kizuri, maana lina jina la kizunguzungu, maana tumelewa. Hata waimbaji Ili apendeze zaidi, basi ajite jina la kizunguzungu, Sharankia. Maana mwimbaji alafu anaitwa Maulidi, yule msanii Maulidi, haipendezi. Ajiite jina zuri ambalo mtu akilitaja lile jina tu we utapenda kwa lile jina. Iko na nyingine inaitwa Winson, Embas Winson. Nimesikia leo hayo majina, nilikuwa sijui. Embas Winson. Watu wanatoa majina mazuri mazuri kuhalalisha zile haramu. Haramu itaendelea kuwa ni haramu. Fal haram tabqa haram wa in halaltum, haramu itabakia kuwa haramu hata mkihalalisha vipi. Wal bid'atun tabqa bid'atun, na bid'a itaendelea kuwa ni bid'a tu, mbaya tu, hata ikihalalishwa vipi, hata ikiitwa majina gani. Na nyimbo zitabakia kuwa ni nyimbo tu, haramu tu, hata ziitwe kwa majina gani. Na mziki utabakia kuwa ni haramu tu, hata upambwe vipi. Maana leo tunatoa sababu, mashekhe wanatoa sababu kwamba ikiwa mziki utanyoka vizuri katika vina vyake na mashairi yake itakuwa hakuna tatizo. Ushasema mziki, lakini inawezekana kwa kuwa ni shekhe sana, huu mziki hajui nini maana ya neno mziki, pengine hajui ni maana ya neno mziki. Lakini angelikuwa anajua maana ya neno mziki, huwezi kusema mziki ukinyooka mashairi. Mziki ukinyooka mashairi, mziki hauwezi kunyooka mashairi, mziki hauwezi kunyooka mashairi. Hata isomwe Qur'an kwenye mziki, achilia mbali nyimbo za kawaida, maneno ya kawaida, isomwe Qur'an kwenye mziki, basi hiyo Qur'ani itakuwa haramu na aliyesoma atapata dhambi zaidi. Mziki utabakia kuwa ni haram kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, lahu wal hadithi, mazungumzo ya upuuzi. Allah amekusudia mziki, sauti za shetani, sautu shaitan, sauti za shetani imekusudiwa mziki, vinanda, madude gani sijui, yote ala za mziki ni haramu. Hakuna shekhe aliyewahi kuhalalisha duniani. Kama mtu anahitaji yeye kufikisha ujumbe kwa njia hiyo, basi atoe mziki, atoe mziki, tutaiita nashdi. Nashdi yenyewe pia ina masharti, sio kwamba kila munshidu tu anafaa. Aliimba nashdi moja Sheikh nani huyu, Yusuf Abdi, sijui ndo nani sijui, akasema nyimbo zetu sisi tujitahidi zifuate masharti ili ziepukane Na wale wahuni, ikawa zote ni sawa. Inawezekana hakuna mziki ndani yake, ni nashdi tu, lakini kwa sababu imekosa masharti ikawa nashdi yako na nashdi za wale wahuni zote ni sawa. Nashdi ambazo zinawapeleka watu kwenda katika dini, nashdi ambazo zinawapeleka watu kwenda katika jihadi, ambazo ndani yake hakuna mziki. Huwezi ukasema mziki ukinyooka vizuri utakuwa ni sawa. Mziki, hakuna mziki unaonyooka. Ule mziki ukipigwa tu, hata nyimbo itaje kutoka roho, wewe utasahau. Na ndio maana tunaona wale ambao nashidi zao zinakosa masharti, mwisho wa siku wanakuwa mwimbaji haswa, kwa sababu tokea kwenye nashidi zake amekosa masharti ya kufanya nashidi. Waende wakamwangalie Hassani bin Thabit vipi alikuwa anafanya nashdi, nashdi zake zilikuwa ni nashdi za aina gani, wakamtazama. Waende wakaangalia na maswahaba wengine wa kike wa kiume, nashdi zao zilikuwa ni za aina ipi? Zilikosa mziki ndani yake. Mziki wowote ule ni sauti ya shetani. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kujua kwamba kitu kibaya kitaendelea kuwa kibaya. Sasa na wewe unapokwenda kumsaidia mtu, kamsaidie mtu, lakini usitengeneze mazingira ya kutafuta sapota ya chochote. Huyu ni ndugu yako, nenda kamsaidie, kazungumze na mheshimiwa, bwana, ndugu yangu ana kesi 1 2 3, lakini kwa mujibu wa kesi ilivyo anataka kuonewa, naomba umsaidie. Hii ni haki yake, umpe, sio tena unataka chochote. Kwa hiyo hapa yule mwenye cheo ataweza kutumia vizuri cheo chake kwa ajili ya wanadamu wenziwe, kuwasaidia. Wa amma biilmihi, ama kwa elimu yake, fa an yabdhulu ilmuhu, akaitumia elimu yake liibadillahi, kwa ajili ya waja wa Allah, taaliman, akiwa anawafundisha, na anawafundisha kwa ajili ya Allah, anawafundisha dini, hawafundishi misimamo yake, anawafundisha msimamo wa dini, anawahalalishia kilichokuwa halali ndani ya dini, anawaharamishia kilichokuwa haramu ndani ya dini, anawafundisha taratibu za maisha, wataishi vipi ili wafanikiwe. Watu hawajui ni jinsi gani ya kuishi ili wafanikiwe, hawajui. Na wakifanikiwa hawajui vipi wataharibikiwa, hawajui. Sheitani ni mtaalamu wa kuwaharibia watu maisha yao, lakini watu hawajui, wanahitaji kusaidiwa. Wataishi vipi shetani asiwaharibie dini yao, maisha yao na kila kitu chao. Kikubwa mtu anahangaika, anapata hela zinakuwa vizuri pesa zake, anakaa miaka miwili mitatu hana kitu, anakuja analalamika kwa ustadhi, ustadhi, mimi nilikuwa napata sana hela lakini sasa hivi sina kitu. Hajui kwa nini alipata na kwa nini kimeondoka, hajui. Na watu wengi hilo hawajui, hawajui ni jinsi gani ya kuishi, maisha yakoje, maisha ya mwanadamu yamo ndani ya dini. Kwa hiyo elimu yako wafundishe watu maisha, maisha ya duniani na maisha ya akhera. Shetani anapofanya kazi yake hapati shida sana huyu jamaa, wala hapendi kujichosha haswa kwamba hangaike sana. Hafanyi hivyo, kazi zake rahisi rahisi, anafanya vitu vya urahisi rahisi, ndivyo alivyo.
Akikuona wewe unafanikiwa, maisha yanakwenda vizuri, shetani anajua kuwa huyu hajui anafanikiwa kwa sababu gani. Wewe mwanadamu hujui kwa nini wafanikiwa, hujui. Wewe unaona unafanikiwa kwa sababu wewe mtoto wa mjini, kwa sababu wewe mjanja, kwa sababu wewe, kwa sababu wewe, unaona hivyo, kwa sababu wewe umesoma. Ndio fikra zetu wengi tulivyo, eh? Ukiona mambo yamenyooka yanakwenda vizuri tu, unaona wewe unafanikiwa, afya yako iko sawa, unaona wewe uko sawa kwa sababu ya ujanja wako, kwa sababu wewe mtoto wa mjini, kwa sababu wewe umekuja zamani, kwa sababu unajitazama wewe. Kumbe sababu ya mafanikio yako hujui, maskini. Kwa sababu wewe una duka kubwa, kwa sababu wewe kadha kadha kadha, kwa sababu wewe biashara yako inakwenda sana, kwa sababu unakaa na watu vizuri. Kumbe sababu hasa ya mafanikio huijui. Sasa shetani yeye anakuwa anaijua sababu ya mafanikio ya kila mmoja. Shetani anaijua sababu ya mafanikio yangu mimi, yako, mwingine, anaijua shetani. Anachokifanya sasa, akitaka wewe usifanikiwe, anachokifanya yeye hapigi yale mafanikio. Akipiga mafanikio atashindwa, hawezi kuyabomoa. Anachokifanya yeye anaondoa ile sababu. Akishaondoa sababu ya mafanikio, na mafanikio yatafanyaje? Yataondoka. Na kuondoa sababu ni rahisi. Sijui mnanielewa jamani? Hayo ndo maisha. Hakuna kitu mwanadamu hapa duniani ataweza kuishi kwa akili yake, lazima afuate taratibu. Inawezekana sababu ya mafanikio yako wewe ni mtu mzuri katika dini, amali zina umuhimu kwako wewe, hukosi swala za jamaa, faradhi, sunna zote unazo, una witri wewe, una kablia wewe, una baadia wewe, una dhuha wewe, una nawazili wewe, una mutlak wewe, hukosi. Pengine sababu ya mafanikio yako ni hii. Allah anakupa, anakupa, anakupa. Wewe unaona mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana, ile mimi bwana. Shetani yeye anajua sababu ya mafanikio yako ni hii. Anachokifanya, anakuja kukufanya wewe kuwa bize. Yale mafanikio anayazidisha yeye, na uwezo huo anao. Anakufanya unakuwa bize, unaanza kukosa sunna, unaanza kukosa witri, mpaka saa 6 za usiku hujamaliza kazi, ukimaliza umechoka. Unaanza kukosa dhuha, ikifika saa 2 kushafika dukani, kushafika kwenye mihangaiko, kutoa konti na lile, toa hichi. Unaanza kukosa kablia, unaanza kukosa baadia, unakosa faradhi, unakosa jamaa, unakosa na faradhi. Tayari unashuka taratibu. Ukianza kushuka, mafanikio kushayaona, kwa sababu hukujua sababu ya mafanikio yako wewe, utakachokifanya unakwenda kutafuta watu wakwambie kwa nini unashuka. Waganga wa kienyeji, jamaa zetu hao, kwa kuwa hana elimu ya tiba, kwa sababu huwezi kuwa daktari wa kienyeji kikweli kweli kama hujui dini kisawasawa. Unadanganya watu tu. Kama hujui dini, wewe si mganga, wewe mwongo tu. Una lolote unalolijua, unadanganya tu. Uwe unajua dini ndani nje, una tauhidi ya sawasawa. Sio kila mtu anaweza kufanya tiba kama wanavyojitangaza watu huko manjiani. Sijui tuna kisomo cha kuua majini wote, tuna kisomo cha kuua wachawi wote. Uongo moja kwa moja. Lazima uwe unajua vizuri dini, unamjua vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo wewe unafaa kuwa mganga. Na ndio maana huwa wanasema mara nyingi, shekhe yoyote aliyekuwa si mganga hafai kuwa shekhe, hafai. Utawadanganya watu tuna wewe. Baada ya kuwa watu watoa watu katika shirki waende katika tauhidi, utawaacha kwenye shirki na wewe mwenyewe utakwenda kwenye shirki hiyo hiyo, sababu hujui kitu. Hata Huwallahu ya kumsomea mwanafunzi wako ya kushinda. Sasa una maana gani ya kufanya dawa? Huwezi kumfanyia dawa hata jini mmoja akakuelewa. Una maana gani ya kufanya dawa? Tena wewe ukawa ni mwenye dawa kuliko watu wote duniani. Hakuna mtu anamshinda kwa dawa mie, hakuna mtu anamshinda kwa uchamungu mie. Wewe hufai kufanya dawa. Soma, asema Rasulullah sallama, man tabbaba, atakayejitia udaktari akajitia uganga akawaganga watu, walam yakun bitibbin maarufu, na si mganga aliyekuwa amesoma anaelewa vizuri, faqatala, ikija ikitokea akiua, fahuwa dhamin, naye atauliwa au atalipa. Na kuua hapa si kumuua tu kwamba mtu mtoe lazima mtoe roho, la, hata kumuua kiiman, hata kumuua kitauhidi, hata kumuua kimaisha, kwa sababu hujui. Atufundisha yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ujue, sio kwamba ukiambiwa tu unaenda tu. Mtume kasema habasoda ni dawa ya kila kitu isipokuwa uzee na mauti. Kwa hiyo kila unachoumwa unakunywa habasoda, lazima ukafuate kwanza taratibu, ukafuatilie uweze kujua, usome. Ndo aliposema walam yakun bitibbin maarufu, ikiwa hakuna haja, ikiwa habasoda yatibu kila kitu, ilikuwa hakuna haja ya kusema walam yakun bitibbin maarufu, angesema tu habasoda ina joto ndani yake. Kawaida ya dawa yote ambayo ina joto ndani yake inapandisha pressure. Sasa wewe mgonjwa ana pressure imepanda, unakwenda unampa habasoda. Mtume kasema dawa ya kila kitu. Umesoma kwenye Qur'ani, Allah amesema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un. Unakwenda unampiga kisomo. Kisomo Qur'ani, iko Qur'ani ukimsomea mtu pressure yake itapanda. Iko Qur'ani ukimsomea mtu pressure yake itashuka. Iko Qur'ani ukimsomea mtu atakufa. Wewe soma tu, shati ya maspika yako unasoma tu. Man tabbaba, atakayejitia udaktari uganga, wakati mganga huyu hajasoma, awe makini sana. Mtu kaanguka hapo mjamzito, pengine mwezi wa 9, wewe ukifika wachukua Yasini yako wapiga Yasin wal Qur'an hakim innaka minal mursalin. Wala unajua Yasini inafanya kazi gani? Yasini ni sura ambayo ukimsomea mtu unampandisha joto. Ikiwa presha imepanda utamuua huyo. Utaanza na waganga wa kukomoa, wa kuchukua kuku. Wakishindwa watakuja maustadhi wa kusomea. Siku moja hapo hapo chini hapo, binti alianguka na mimba pevu saa 6 za usiku, zimia. Wakaanza kuitwa jamaa zetu wao, wakaja wakapandisha mashetani wakachagawa. Hawana shetani hata mmoja, watomvu wa adabu, watafuta kumwibia mtu, basi shetani ya kuingia wewe. Iko wewe unapanda shetani, hawa watibu vipi kama kushapanda shetani? Ukipanda shetani wewe unauma, unatakiwa kutibiwa wewe kwanza, usipande shetani. Wakachukua kuku wakafanyaje? Na wakasema kwamba huyu ikifika kesho saa 6 atakufa huyu. Kwa hiyo saa 4 asubuhi tupate ng'ombe hapo chini. Kutoka hapa labda nyumba ya 6 tu. Mpaka alfajiri, swala ya alfajiri, binti bado kalala, mimba pevu ya kuzaa. Akaitwa shekhe wangu mmoja. Alipofika yeye akamtizama, akavuta msaafu.
Kapiga yeye, akaona hapa bwana, hapa endeki, nitachelewa. Akanita na mie. Hata mimi nikamtizama, mimi mjanja sana kwenye tiba, wala sihangaiki. Wala sihangaiki mimi. We kitu hujuhuoni, hukijui, wavuta msahafu wasoma. Kitu hukioni, kitu hukijui, wapandisha shetani. Akifa huyu mtoto wa watu hapa. Tokea saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Si kifo hicho? Mimi nikauliza huyu kanguka tokea saa ngapi? Naambiwa saa 6 za usiku. Mpaka hivi sasa washakuja na nani na nani hapa, washakuja watu chungu mzima hapa. Hivi sasa hivi ikifika saa 4 tunaambiwa tukatafute ng'ombe. Saa 6 achinjwe ng'ombe ndo atapona huyu. Shetani ana utaalamu wa kuweza kumjua kwamba kwenye kiwiliwili hiki kweli yumo au hayumo. Uwe unajua huyo shetani havai kiwiliwili chote, utakufilia mbali. Anakaa sehemu tu, tena sehemu ndogo sana anayokaa, sehemu ndogo tu. Gusa hizo sehemu, ataleta reaction kama kweli kuna shetani. Ukigusa hizo sehemu lazima itakuja reaction kwamba hapa nipo. Tibu shetani. Hakuna reaction yoyote shekhe, acha kujitia ujuba. Waambie watu watafute ambalesi wakimbilie wapi? Hospitali Mnazi Mmoja. Msaada si lazima mtu umnyanyue wewe awe mzima. Msaada hata kwa sababu watu wanatuangalia sisi. Kasema ustadhi tumpeleke hospitali, haupingwi tena hapo. Kasema nani? Ustadhi. Unasikilizwa. Mimi nilipofika nikamshika zile sehemu, akaleta reaction, nikajua yupo jamaa, lakini kwa mujibu alivyo huyu, hata akitoka huyu hataweza kunyanyuka kwa sababu ameshachoka tayari, na lengo lake huyu ni kummaliza kama walivyosema wale. Lakini sasa anatibiwaje? Anatoka vipi? Huyo ng'ombe hataki chinjwa. Watu wajanja humu duniani kweli kweli. Nikasema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kujaribu kumtoa katika zile sehemu muhimu, amwache kwanza, at least afumbue macho aweze kunyanyua nyanyua vidole na mikono. Hilo likafanikiwa. Nikamwambia sasa huyu haraka mkimbizeni wapi? Hospitali. Kwa sababu pressure inaonekana imepanda sana, watamweka drip, atanyanyuka, atakuwa mzima. Mama yake ananiambia, lakini sisi tunaambiwa ikifika saa 6 atakufa. Nikamwambia anayeyajua hayo ni Allah peke yake. Kuna mwanadamu ana elimu hiyo. Nendeni hospitali. Wamemwaisha hospitali, walipofika wanaambiwa angechelewa tena masaa mawili mungekosa mtoto na mwana. Kwa hiyo kwa haraka hapa tunamfanyia operation ya haraka haraka, tumwahi mtoto na mama, au tumpige sindano mtoto afe abaki mama, mnasemaje? Wakasema bora operation tupate wote wawili. Kafanya operation wakatoa wote wawili, amepata wote wawili. Waganga saa 6 saa 4 wamefika, wanapiga simu, wataka ng'ombe wao. Kuweni makini, ni watu hawana insafu katika nafsi. Wanachokitafuta wao ni yale mafanikio yao tu basi. Wenye elimu hawazitumii zile elimu kwa kuwafikishia watu dini, wanawafikishia watu misimamo yao. Sasa hivi kuna mitandao, watu wanatafuta views, like nyingi, shares nyingi, sijui nini nyingi, anapata mshahara mkubwa zaidi kwenye mtandao, YouTube huko, TikTok huko, Facebook huko, kaenea mambo yake ya ajabu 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 ajabu, views. Anatafuta views kwenye mtandao ili apate mshahara mkubwa zaidi. Sasa hivi mitandao hii, hawa wanakuja wakituchukua sisi kwenye kamera, wanapata hela hawa.
Wanapata hela. Na huyu mnamuona Hamis Jumatano huyu kwa sababu anapata hela, anafanya kwa ajili ya Allah, lakini na something kidogo. Kwa hiyo shehe kila akitukana kwenye mtandao, akimkamata shekhe huyu akampiga radi, akamkamata huyu akampiga radi, ndio anapata nini? Views. Anapata mshahara mkubwa zaidi. Kama alivyosema shekhe wetu siku moja, kaulizwa swali darasa ya nyumbani, kasema neno, wanafunzi wakamuuliza, lakini shekhe, mbona msikitini ulisema hivi? Akasema, wewe ukataka soma waja msikitini, ukitaka soma njoo nyumbani, ati kule hakuna elimu, shekhe waja mechi tu pale. Msikitini hajafanya vipi yeye? Mechi. Watakasoma, chukua kitabu enda darasa ya wapi? Ya nyumbani, ndio utapata elimu. Msikitini sisi waja mechi tu pale. Sasa shekhe akikwambia anaja mechi, wewe utapata elimu kweli? Na elimu ni kitu ambacho cha hatari, kitu ghali, kitu kilichojificha. Lazima shekhe akufunulie elimu ni hii. Kinyume na hapo tutapiga tu hapa kelele, alafu anaenda zake, mtu anajua naondoka, hawa hawakupata chochote. Shekhe anajua hivyo. Na sasa hivi wapiga kelele tupo wengi, na hiyo ndo tabia zetu tulizokuwa nazo. Tukisoma tusome kwa ajili ya Allah, na tukiifikisha elimu tuifikishe kwa ajili ya Allah. Allah ameweka ahadi akasema, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Takwa ya hapa ni ile elimu ndogo uliyokuwa nayo ukaifikisha kwa utaratibu anaoutaka Allah. Fastaqim kama umirta, uwe na msimamo kama ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Si msimamo wa mwenendo wa shekhe wako, si msimamo wa dhehebu lako, si msimamo wa mahali ulipoenda kusoma, si msimamo wa kikundi chako, msimamo ulioamrishwa. Aya hii ilimtoa mvi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuutafuta msimamo ulioamrishwa. Sisi tuona tushaupatia, tunarusha tu, anakusubiri tuseme tu, uteleze neno moja tu. Yeye anachokifanya radi, anapata views kwenye mitandao. Mtaulizwa mbele ya Allah kwa kutafuta views, mtaulizwa. Akipata comment nyingi za kumsapoti, yeye mwenyewe ndo anajiona niko kwenye haki, kwa sababu comment nyingi zimenisapoti. Hata ukimuuliza swali, mbona umefanya fanya hivi, vipi hapa tufanyeje, anakwambia angalieni hizo comment, ziangalieni comment, kwa kuwa zimenisupport nyingi, anaona yuko kwenye haki. Shekhe mzima mwenye elimu anayetegemewa kuisaidia jamii anaangalia comment za wajinga wanaotegemea kupata elimu kutoka kwake yeye, ndiyo zimsupport aone ndio kwenye haki. Hiyo ndio elimu tuliyokuwa nayo sasa hivi, si elimu ya kutusaidia sisi tuliokuwa nayo au hao waliokuwa nayo, maana mie sina, wala si elimu ya kuwasaidia wengine waliokuwa hawana. Inawadhuru waliokuwa nayo na waliobakia. Elimu za sasa hivi. Wakati mwingine sababu inawezekana wewe unapenda sana kuwatembelea jamaa zako ya mafanikio, au nimewaacha hapo? Sijawaacha nyuma, mimi niko very careful, sitoki kwenye mada yangu. Wakati mwingine sababu yako ya mafanikio inawezekana wewe ni mtembeleaji sana kwa familia yako, na Mtume ahadi yake kashasema, aliyekuwa anahitaji maisha yake yawe mazuri, anahitaji kuishi umri mrefu, anahitaji mafanikio, aunge koo zake. Kwa hiyo wewe ukawa unafanya hiyo kazi leo kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kutwa kwa huyu, ukimaliza tu kazi zako unakwenda kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Allah anakupa mafanikio. Shaitani anahitaji mafanikio yale yaondoke, anafanyaje?
Anachokifanya ni kukufanya kuwa bize na akakuzuia kwenda sasa kuwatembelea jamaa zako. Tena uko bize, ukirudi umechoka, una habari ya mtu. Taratibu, wala yeye hana haraka kwamba akuharibie leo afanikiwe kesho. Atakwenda na wewe mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, kidogo kidogo. Hiyo ndo sifa yake alivyo. Ana elimu ya kutosha ya kutuharibia maisha. Tuwe makini. Ukiona umefanikiwa, kaa chini ujiulize, sababu ya mafanikio yangu nini? Tunafahamiana eh? Katika kila kitu ambacho kinatutokea katika viwiliwili na familia, sababu lazima itakuwa ipo, huijui tu wewe. Na wakati mwingine unaweza kikakutokea kitu wewe ukakiona kama hichi kitu ni matatizo, kumbe kile kitu si matatizo, bali kile kitu ni neema. Wewe kuna amali muhimu ambayo unakuwa unaifanya, ndiyo sababu yake na ndiyo matokeo yake. Kwa mfano, inawezekana ukawa ni mtu unafanya sana dhikri, mkimaliza swala ya fardhi unafanya sana dhikri, unaleta nyuradi, unasoma Qur'ani. Kuna vitu vinaweza vikakutokea ndani ya kiwiliwili, wewe kwa sababu huna elimu ukivitazama ukaviona, sasa nitakaumwa. Kumbe maskini hujui. Siku moja kuna kakangu mmoja alikuja kunishtakia hapa, ananiambia bwana, mimi siku hizi naona nikikaa naona kama natetemeka hivi, hata nikiswali naona kama nafanya hivi, na kila ninachokifanya mimi naona kama nafanya hivi, itakuwa mimi nitakaumwa sana mie, nipa dawa. Nikamuuliza, kwani ukifikiria kwa fikra zako we unaona hicho nini? Sema itakuwa nitaka paralyze, itakuwa ni stroke inanitembelea hii. Mimi nikamwambia si hivyo, ni kinyume cha hivyo unavyofikiria wewe. Mimi kwa fikra zangu naona hiyo ni neema kwako wewe, na hiyo ni faraja kwako wewe, na wewe ni mafanikio. Hicho unachokifanya katika ibada zako endelea nacho. Kwani unafanya nini siku hizi? Kwanza akanitizama hivi halafu akacheka kweli kweli, akanambia wewe unaonyesha umemrisi kweli babu. Mimi siku hizi bwana, nikisha swali swala ya fardhi nasema sana la ilaha illa Allah. Wewe ushakuwa mwanga siku hizi? Ananiuliza. Nikamwambia bado hawajanipata, lakini karibu naona nitaingizwa. Nikamwambia hicho unachokifanya endelea nacho, hiyo sio homa. Kwa hiyo ukiona kuna kitu chochote katika kiwiliwili kinatokea, kwenye familia kinatokea, ndani ya maisha yako kinatokea, kaa chini kwanza ujiulize, hichi sababu yake nini? Ukiona huioni, tafuta washauri sahihi, tafuta washauri sahihi, si hao wanaojinadi kwenye maredio. Daktari hajinadi kwenye redio bwana we, hakuna daktari anajinadi kwenye redio. Kisheria na kitaratibu haswa, daktari hasa wa kienyeji hajinadi, hairuhusiwi, ni kosa, ni shirki, ni haramu. Tulia kaka nyumbani. Aliyekuwa na shida atafanyaje? Atakuja. Haitakiwi. Haya ndiyo aliyoyaharamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema la yariquna wala yastariquna. Ndo maana yake hii, hawasomi ruqya na wala hawaendi kusomewa ruqya, hawaombi. Ndivyo tunavyofanya sasa hivi, maredio yamejaa. Wewe ukifika nyumbani kafungue tu, atatoa dawa, atatoa dawa, atatoa dawa, kina kipindisha kidogo, kina kitia chokoro kidogo, kina kifanya hivi kidogo, Mwisho atakutaka uende kituoni. Ikiwa yeye anatoa dawa, dawa ile ambayo itaenda itasaidia watu. Tena kuna haja gani ya kwenda kituoni? Kuna haja gani ya kwenda kituoni? Kwa hiyo utaona watu wanashuka kwa magari, makenta, keri, bajaji. Hata kwetu siku hizi sijui washahama au bado wapo hapa. Wanashuka sana hapo. Wengine wanakuja wanauliza huko. Maana ukifika barabarani huuliza hapo. Eti kuna ustadhi wanaosomea rukia, uletwa huku Muhajirini. Mimi akija huko akikutana na mimi anambia ah, huku siko. Ah, huko. Huko hakuna mtu anajitangaza kwenye redio. Huwa nawaelekeza mimi, wengine huwapeleka mpaka kule hapa. Mimi niambiwa wewe, anambia ah, sio mimi. Kama umewasikia watu wanatangaza kwenye redio ni hawa huko. Ukionyeshwa sasa hao watu wanaosomea rukia ya Qur'ani, ukawatizama hizo nyuso zao, ukatazama na hayo mavazi yao, ukawatazama na wao wenyewe, wewe utajiuliza hii Qur'ani kweli?